Sema mie.
Ae, wilayani Rungwe.
Mungu Baba walinde hawa waloanzisha hili, wakinge na mabala yote ya dunia hii, kwani wameifata sera ya taifa hili.
Hiki ni kiwanda cha wazawa kiko KBC.
Nasema mie.
Ae, wilayani Rungwe.
Mr. Godfrey, meneja wa kiwanda cha maji Tukuyu, Tukuyu Springs. Kama mnavyoona hapa tuna ujenzi. Ujenzi wa jengo hili ni upanuzi wa kiwanda chetu cha maji. Tunaposema upanuzi, maana yake sasa ni kwamba tumezidiwa kwa mitambo tuliokuwa nayo huko, na hiyo yote ni tunawashukuru watumiaji wa maji, tunawashukuru wakazi wote wa maeneo yote ya Mbeya na mikoa jirani na maeneo yote tuliofika, Dar es Salaam, Sumbawanga, Katavi, tunasongea huko kwa kuitikiwa vizuri biashara yetu na kutusapoti pakubwa kiasi kwamba uzalishaji tuliokuwa nao umezidiwa sasa. Baada ya kuona hilo, kampuni letu likawa limekuja na mpango mkakati wa kuongeza uzalishaji. Hapa eneo hili kama mtavyoona, tunafanya marekebisho, tutaweka mashine ambayo itakuwa na uwezo mkubwa, itakuwa inazalisha chupa 15,000 kwa saa. Tofauti na zile tulizokuwa nazo mwanzo chupa 4,000 kwa saa, sasa tunaenda kwenye 15,000 kwa saa, zaidi ya mara 4. Hivyo itasaidia kuongezeka kwa maji na zile lawama za watu hawapati maji kwa wakati zitakwenda kuisha. Tutapata maji mengi, maji bora, maji ya chemichemi halisi za kutoka Milima Rungwe. Tutapata maji mengi sana na tutaweza kufikia mikoa yote hapa Tanzania na nje ya nchi pia, kwa sababu tuna mpango wa kuwa tunauza maji Malawi, Kongo, Zambia, maeneo yote ya nchi za nje yanayozunguka nchi yetu. Hivyo tunashukuru sana wateja wetu kwa kutupokea vizuri. Ndani ya mwaka mmoja tumeweza kuona kwamba tuna upungufu wa vitendea kazi wa mitambo na kuweza kuongeza ni kitu kikubwa sana. Shukrani zetu za dhati lazima ziwafikie watumiaji wa maji ya Tukuyu Springs. Zaidi tunawasihi muendelee kuipenda bidhaa yetu, kwani sisi hatutawaangusha kamwe. Tunajitahidi kufanyia kazi malalamiko na challenges zote zinazowapata watumiaji wetu ili tuweze kuwa imara na bora zaidi Tanzania nzima, tuwe namba moja. Tukianza ujenzi huu tuna mwezi mmoja sasa, yapata mwezi mmoja. Tumekuwa kasi ili kuendana na mahitaji ya watu, kwa sababu tunahitaji haraka kuanza mapema uzalishaji, maji yawe mengi ili watu wapate maji kwa wingi zaidi. Ukiona sasa hivi tuna oda nyingi sana Tabora, Mpanda huko Dar es Salaam, tuna oda nyingi sana, pengine tunachelewa kuwafikia kwa wakati kutokana na uzalishaji tulionao. Sasa tunataka tuwahi mchakato wa kujenga na kuweza kuweka mitambo yetu ili ifikapo mwezi wa kwanza tarehe 1 tu tumeshaanza kazi haraka iwezekanavyo kuanza kuwahudumia wateja wetu. Vifaa vyote viko tayari, vipo site kama unavyoweza kuona hapo. Kuna mitambo ipo tayari, tumeifunika. Tunasubiria tu ni muda kidogo tuweze kuwezeka na kufanya marekebisho kadha wa kadha hapa tuweze kufanya tusimike mitambo yetu. Ni mitambo mikubwa na ni latest version ambazo inafanya kazi automatically, full automatic kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kuokota maji. Kwa hiyo ni iko kasi, itazalisha maji mengi kwa wakati. Tunatengeneza tank letu kwa ajili ya ku receive maji, kupokea maji kutoka kwenye chanzo cha maji kuja hapa. Kwa hiyo hii ni storage tank yetu ambayo itakuwa na lita yapata 500,000. Kwa hiyo hayo maji lita 500,000 yakiingia kwenye mtambo, tunaamini kwa siku tutakuwa tunapata maji mengi sana, katoni za kutosha kuweza kuhudumia maeneo yote ya Tanzania.
Mimi naitwa Edmos Agustino Magwero. Process za uzalishaji wa chupa nyeupe, kwanza tunaanza na material ambayo Kwenye oven. Kwenye oven inakaushwa masaa 4. Yakishakauka yanapelekwa kwenye hopa ya mashine. Yakishapelekwa kwenye hopa ya mashine ndio unaanza uzalishaji sasa. Sawa. Hii ni chupa ya blue. Ukishapeleka kwenye hii nyeupe unachanganya na rangi ya blue. Rangi ya blue unapeleka kwenye mashine ya kuchanganya rangi ile pale. Ukishachanganya nayo unapeleka kwenye oven hii hapa. Na kwenye oven inakaushwa masaa 4. Ukishapita masaa 4 unaweka kwenye hopa ya mashine hopa. Kutoka kwenye hopa ndio unaanza uzalishaji sasa. Ndio process zake hizo. Kama inakuwa vizuri na inategemea na modi kwamba ina ukubwa gani. Kuna zingine zinatoa cavity 100, kuna zingine zinatoa 48. Kwa mfano hii inatoa 24. Kwa hiyo ndio hiyo. Kila chupa ina gramu yake ya preform. Kwa mfano hii ni gramu 32. Unaweza ukatumia kwenye chupa ya lita 1.5. Kuna gramu 18 unaweza ukatumia kwenye chupa ya lita 1. Kuna gramu 14 unaweza ukatumia kwenye chupa ya nusu lita au mili 300.
Jina mimi naitwa Gretchen Kaijage. Hiki kitengo ni cha Pet Division ambapo sasa hivi tunazalisha kepsi pamoja na preform. Kwa hiyo tunaokoa kosti za kuleta kizibo pamoja na preform. Kwa hiyo sasa tunaleta leo material na inatengenezwa hapa kama mnavyoona tunafanya hapa. Tuna injection machine, tuna mixer yake pale. Kwa hiyo material yetu tuna mix pale, then tunaikausha pale. Baada ya kukausha tunaitia kwenye injection machine. Kwa hiyo tunapata preform hapa hapa, baada ya hapo tunaenda kublow. Kwa hiyo tunakuwa tumeokoa ule muda, delay time ya kuagiza kwa wenzetu Dar es Salaam au kwingine, lakini kila kitu kwa maana tukamaliza sisi wenyewe hapa. Kwa siku, kwa dakika moja, kwa sekunde 6 tunatoa pisi 24 ambazo sasa tunasema dakika moja ina sekunde 60, tunazidisha 24 mara 60 utapata kama 240, unazidisha kwa saa moja. Kwa utaona kiwango ambacho tunazidisha. Kwa hiyo tume advance zaidi. Kwa hiyo tulishaokoa muda ule. Kwa hiyo tunatengeneza hapa preform za kutosha kwa kiwango, kwa muda mchache. Na maana production yetu hapa tukiamua kulingana na uwezo wa kuwepo kwa department hii inatusaidia, au faida tunayoipata ni kukusanya hata zile chupa ambazo zilikuwa zizagae mtaani, ziharibu mazingira, zitarudishwa kwetu hapa, nazo tunazisaga kama regrain, then tunazirudisha kwenye production. Ikiwepo tuna mashine yetu ya kusaga ile pale, ile inatusaidia kusaga rejection. Ikitoka hapa, tumempa preform aende kuzalisha kule, anapata rejection, rejection anaturudishia sisi, tunaisaga inakuwa ni raw material.
Tukuyu ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali, tapata hata nusu lita,
Hata lita moja.
kitaka hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.